Onyoiwo kat, mangen ang'alal Nandi. Lakini nikiongea yetu ya Tangare, Tukun, yaani nikiongea Kisapot hamutaelewa. Sasa wacha niongee Kiswahili. Hii dunia mi ng'al. Hii dunia iko maneno, iko msukosuko, saa zingine magonjwa, hata saa zingine hofu. Jana asubuhi niliamka sikujua nini itakuwa. Hii dunia mi ng'al. Iko maneno. Niliamka asubuhi saa ngapi? Saa 12 hivi, nikapata three missed calls kutoka kwa Leirida wangu Johnston. Tatu. Nikajiuliza, Leirida imekuwaje? Anasafiri kwenda pahali pengine leo ama nini imetokea? Lakini nikampigia simu, akaniambia kijana alipata ajali Maili Saba, yeye ako hospitali Cherangany. Nikamwambia mimi natoka Baraton huko chini karibu Kiminini. Nikamwambia wacha nikifika hapo kanisani, hapo hospitalini, mimi nitamuombea. Akaniambia, "Mchungaji, ndio unataka kumuombea, lakini hautampata, atakuwa amepelekwa Eldoret." Mimi nikakuja, tulipokuwa tukipita Maili Saba mbio, tumechelewa ibada, kuangalia, nikaona Leirida na mama. Nikasema hata kama kuchelewa, unakumbuka hadithi ya Msamaria mwema? Nikasema wacha nirudi. Tukarudi nyuma, tukaenda pahali ambapo aligongewa, tukaomba. Nilipomaliza kuomba, nikaona Leirida machozi ikatoka na mama. Nakumbuka nikamwambia mama, namgayane, shika imani. Tunashika imani wakati wowote. Leo nataka kuhubiri kutoka kwa Zaburi ya 16. Zaburi ya 16, mstari wa kwanza na wa 8. Hii Zaburi iliandikwa na Daudi wakati alikuwa na mzozo, mambo, changamoto, maneno ya maisha, akaandika na akasema, kufanikiwa kwa hii maisha ambayo iko na mizozo, inastahili ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, Daudi anaandika, anasema, kimbilia Bwana kwa sababu kwake kuna usalama. Hii dunia hakuna usalama. Hii dunia hakuna usalama. Kuna wengine usiku wanalala na jembe chini ya kitanda, sururu, panga, tarimbo na nyundo. Anajichunga akuwe salama, lakini mwizi akikuja anatoroka, anaacha hizo vitu zote, anabakia mwenyewe. Hata uende Amerika, hakuna usalama dunia hii, lakini usalama inatokea ukikimbilia Bwana, kwa sababu en Jehova mi kalyet. Kwa Yesu Kristo kuna amani, tena kuko na amani ipitayo fahamu zote. Kitu cha pili, kwa Yesu Kristo, kwa nini niko salama? Ni kwa sababu kuko na kitu ambacho kinaitwa neema. Neema ya Mungu ni ya kila mtu. Wanasema siku ya mwisho mbinguni kutakuwa na maajabu tatu. Ya kwanza, wale mulidhania watakuwa huko hawatakuweko, kwa sababu mbinguni tunaenda kwa neema, sio kwa neema. Hujui dakika ya mwisho mtu aliambia nini Mungu. Yule mwenye alikuwa kwa msalaba aliomba tu ombi moja kwa maisha yake, akasema, "E Yesu, unikumbuke. E Jehova, iboto." Na akamwambia, "Amini nakuambia, leo nitakuwa na wewe paradiso." Kwa nini namkimbilia Bwana? Niko salama kwa sababu kuna neema kwa Bwana. Nataka niwaambie, kila siku ukiishi, kimbilia Bwana kwa sababu kwake kuko na neema. Kitu cha tatu, kwa nini nitamkimbilia Bwana? Kwa sababu kwa Bwana kuko na matumaini. Mi kamong'unet eng Jehova. Hata mambo ikiwa magumu namna gani, niliambia mama namgayane. Kwa sababu kwa Yesu mi kamong'unet, kuna matumaini. Hata baada ya kifo kuna tumaini la uzima wa milele. Hata baada, huyu mtu anaitwa Ayubu alisema, "Najua mtetezi wangu anaishi, na baada ya ngozi yangu kuharibika, nitamuona uso kwa uso." Na tena tuna matumaini. Walikuwa wanaimbanga, "Mie me para Ole mi boiboiyet nebo iman. Tiendos chekikesor akolosu Laitoriat. Tiendos chekikesor akolosu Laitoriat. Nenyi torornatet ak tekisto. Nenyi torornatet ak tekisto. Ongebe
Emoni kayanichu, ongebe emoni kayanichu, akimutu alak kebe tugul.
Yaani kuko na matumaini kwa Yesu Kristo. Kimbilia Yesu Kristo. Nataka niwaambie kuna watu walitoka hapo wakakimbilia Mackenzie, Mombasa, wakachoma fare, wakakimbilia Mackenzie, wengine hata hawajulikani penye waliwekwa. Watu 600 hata hawajulikani ni kina nani, kwa sababu walikimbilia mwanadamu. Kila siku kimbilia Bwana. Jambo la pili, ona Yesu. Iger Jehova. Kitabu hicho cha Zaburi 16 inasema, macho yangu yatamuona Bwana. Nataka niwaambie hii dunia kuko na msukosuko. Siku moja Yesu alitembea usiku, wanafunzi walikuwa wameenda kwa maji, kwa meli, na Yesu akatembea, kukawa na msukosuko kwa bahari, yaani mawimbi ikapiga, hata wakaanza kuogopa. Hii dunia wakati mwingi tunaogopa, mambo yanakuanga mengi, hata tukikuuliza ya kesho haujui itakuwaje. Mzee mmoja hapa ametoa ushuhuda ya kwamba aliuliza msichana mmoja, nilikuwa nasikia Kinandi haipiti sana, akasema yaani kidogo kidogo nasikia. Akasema aliongea na msichana mmoja akamuuliza, wewe ni wa jamii gani? Akasema mimi ni wa jamii fulani. Yeye akamwambia hiyo jamii ni yetu, hebu niambie wewe ni wa nyumba gani? Akasema hata mzee nikikwambia hautaelewa, yani Gen Z hautaelewa, yani hakutaka kujitambulisha. Dunia maneno imekuwa mengi, na watu ukiangalia watu wa dunia hii utavunjika moyo sana. Nataka niseme ya kwamba mambo mawimbi yalikuwa kwa maji, Yesu akatembea juu ya mawimbi, kwa sababu Yesu anaweza tembea juu ya hali, anaweza tembea juu ya magonjwa, anatembea juu ya kifo. Kiterter meet, alishinda kifo na yeye anatembea, akatembea juu. Na Petro alipomwona akasema, Yesu, ngotko inye, kama ni wewe, hata mimi niambie nitembee. Yesu akamwambia Petro, tembea. Hata wewe unaweza tembea juu ya mawimbi na shida na magonjwa. Na yeye akasema basi wacha nianze kutembea. Alipoona Yesu alikuwa anatembea mzuri, lakini akageuka akajiona, akaona hata mimi naweza tembea. Akaona mawimbi, hofu ikaingia na akaanza kuzama. Wakati unawacha kuona Yesu ndio unaanza kuteremuka. Ukiona chenye uko naye, ukiona wewe ni nani, na usahau kuangalia Yesu, ndio unaanza kuzama. Lakini nashukuru ingawa alizama, lakini hakuzama kabisa. Akasema, hey Yesu, Jehova toreto, Yesu niokoe. Na Yesu akaja akamuinua na akatoka juu ya mawimbi. Nataka niwaambie, ukiona Yesu hautazama. Ukiona Yesu utatembea juu ya mawimbi, hata utatembea juu ya kifo na majaribu na shida na magonjwa. Nataka niwaambie, tembea ukiona Yesu. Oker Yesu. Yesu ana uwezo wa kila jambo. Macho yako imwangalie Yesu. Napenda watu wa Jeshi la Wokovu wanaimbaga, jeshi la Bwana haliangalii nyuma. Kuangalia nyuma nini? Kuangalia mbele. Yaani kere Jehova kityo. Yaani iko mambo mingi, mi ng'alek chechang chemi. Lakini oker Jehova, muangalie mbele na mutatembea juu ya mawingu. Hata mimi nataka niseme leo tunaongea hivi, Jumapili tuliona tu Yesu. Unajua mwenye alikuwa anaongoza ibada ni ndugu ya Koskei. Mwenye alikuwa anahubiri ni ndugu yake. Mimi nimekaa katikati yao na mimi ninajua hawajui. Sasa Sasa nikasema hapa tunafanyaje? Siku hiyo haikuwa siku ya padri kuhubiri, ilikuwa siku ya vijana, na hakuna mwingine angehubiri, ni hawa. Sasa mimi wakati wa matangazo nikasimama nikasema, tuombee Kipkosgei amepelekwa Eldoret, tumweke mbele za Bwana. Na mimi nikaomba. Baadaye nikakaribisha mhubiri, hawajui mimi ndio ninajua. Nikakaribisha mhubiri, akahubiri tena akahubiri, na alipomaliza akakumbuka ndugu yake, akaombea yeye. Alipoenda kukaa chini, unajua mtandao ni kitu hatari sana. Alipokaa chini, nafikiri akaangalia simu yake, naona akakuja mpaka penye padri, akaniambia, padri, kumbe yenye unasema wewe haujajua vile iko, inaonekana mambo imekuwa tofauti kidogo, ametuacha. Nikamwambia dada yangu, jipe moyo, nilikuwa ninajua, lakini ilitakana uhubiri na wewe uongoze ibada. Tutaweza mambo yote kupitia kwa Kristo atutiaye nguvu. Ninaona hata Leirida huko, mama yake huko ajui, kila mtu ajui. Mimi natangaza, naangalia tu sura ya watu nikijaribu kuona hii maneno inaendaje, kwa sababu tungesema ibada ingekomea papo hapo, lakini nikaona Mungu akatupa ujasiri. Tukitoka ibada nikawaambia kila mtu apende. Ukitoka hapa kila mtu twende kwa Leirida Johnston, twende tumtie moyo. Nilimaliza hivyo, wengine wakaanza sasa kuona saa zingine iko aje, lakini vile tumefika hapa tumeona Mungu. Nimeona mama ameongea, nimeona Leirida ameongea, nikaona Yesu. Tuendelee kumuona Yesu mpaka tumalize safari ya Kipkosgei. Nimesema tutaanza kule mochari, tuende kanisa, tukuje hapa tufanye ibada siku ya Alhamisi. Hata nilipoambiwa sikusema kitu, nikasema yeye ni wetu, tutaendelea na hiyo safari mpaka mwisho. Tuone Yesu ashuhudie wengine ya kwamba Yesu anaweza mambo yote. Jambo la mwisho, simama imara ukiwa kwa uwepo wa Bwana. Ukiwa kwa uwepo wa Bwana utasimama, lakini ukiwa nje ya uwepo wa Bwana hautasimama. Tutasimama kwa uwepo wa Bwana, tutasimama kwa Yesu Kristo na sisi tutashinda. Mungu wa amani awafariji. Mungu wa amani awe pamoja na. Unajua sisi kanisa ya Kianglikana wakati kama huu hatuchukui sadaka, tunachukua misaada kwa ajili ya familia. Kuna watu ambao watakuja hapa watakunywa chai. Kwa hivyo nataka kila mtu chenye uko naye tuache misaada kama hujaacha, sio sadaka. Sadaka ni ile yenye padri anaenda naye, lakini misaada inabakia wapi? Hapa. Kwa hivyo ninaomba tujitayarishe tupokee misaada. Tuletewe kikapu ili wageni wakikuja watakunywa chai na watatiwa moyo. Nataka tusimame tuimbe wimbo. Mulisema ile ingine ni namba ngapi? Mwinjilisti wewe ndio ulikuwa ukisema namba ngapi?
222.
Mwene. Unajua umeenda upande ile ingine.